Yohana, Mungu akubariki sana. Hebu simama nipungie mkono peke yangu, ni kitambo muda. Nipungie mkono peke yangu. Mungu akubariki sana. Mungu akukumbuke. Nimefurahi kukuona. Amen, tukae. Amen. Kuna mgeni ambaye ni mara yake ya kwanza, tuseme tukamwacha, pengine hatujawa kutusalimia. Angalau nipungie mkono peke yake. Si jambo jema sana tukikuacha tu watu pamoja. Kama kuna mara kwanza mgeni anafika, angalau tupungiane mkono. Oh my God. Mungu awabariki sana. Mungu awakumbuke sana. Mungu akumbuke sana. Neema ya Bwana iwe juu yenu. Tutasalimiana baada ya ibada, tutasalimiana, msiniache. Amen. Yaani baada ya ibada tu kuisha. Tutaonana ofisini mara moja. Ya. Basi tunaendelea na somo letu. Amen. Tunafundisha hapa imani yenye nini? Yenye matokeo. Amen. Imani yenye matokeo. Tulianza kwa muda kidogo, tunasogea kama tunaenda mwishoni kabisa. Amina na Mungu. Tulipoanza Ijumaa, wale walikuwepo nani Jumanne walikuwepo, niligusia, nilianza kwa kusema hivi. Unajua sisi wakati tunaokoka mwanzoni tulikuwa tunaambiwa umetangaza vita. Yaani wale walimu walikuwa wanatufundisha walijua wokovu si lele mama. Yaani sio mteremko. Lazima ukaze imani, yaani ukaze misuli, uongeze juhudi. Amen. Walijua wao unapokoka maana tayari umeshatangaza vita, unaingia kwenye ugomvi na Mungu na shetani. Tayari utangaza uadui na nani? Na shetani. Kwa anasema umetangaza vita kwa sababu bado tunakuwa tuko duniani na shetani ana silaha nyingi na watu wengi wa kuwatumia. Anaweza kutumia mlevi akakutukana wala hana sababu. Anaweza kumtumia tu mpagani yote kutengeneza mazingira magumu. Kwa alijua wokovu ni kuchokoza vita, umetangaza vita. Inaweza kainuka familia kwamba si njia ya tuitaki. Pengine jamii ikakuona pengine kama umepoteza muda. Yaani zamani ilionekana mtu aliyeokoka ni kama amekosa ufahamu. Yaani kama anaingia katika hali ya kwenda kuwa fukara. Amen. Kwa nini waliamini ili ufanikiwe lazima uwe na miungu. Huenda uwe na waganga wa kienyeji, ujiunge kwenye mikataba ya kipepo, mikafara ya ajabu, waliamini hivyo. Sasa unapookoka ni kama yani jamii ilikuwa inakuchukulia kama wewe ni mtu ambaye umetangaza, umeamua kuishi, umechagua maisha ya umasikini. Amen. Kwa hivyo ulikuwa unakumbana na mashambulizi mengi sana. Kwa nini? Wokovu ni kutangaza vita. Amen. Kwa hiyo tuamini hivyo, sema so watu watufundishe hivyo kwamba wale walimu wetu wakati tunaendelea kukulia maisha yale nani yule nani wale waongofu wapya, wao tunajifunza maisha ya wokovu, maisha ya utakatifu, maisha ya kukaa na Mungu vizuri, kutembea na Mungu vizuri. Kabla tujabatizwa tulikuwa tunapewa misingi kwamba mwanangu, wokovu si mteremko, wokovu si ya kwenda mbinguni, sio rahisi. Njiani kuna milima, kuna mabonde, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kukwazwa, kuna aina nyingi ya kukatishwa tamaa. Lakini pamoja na yote, hii njia ni nzuri kwa waliosimama na Mungu vizuri. Lakini nje na hapo haiwezi kawa nzuri kwako kama unategemea kitu mteremko mteremko, kwa sababu umeingia kwenye mapambano. Kwa walijua wokovu ni nini? Ni mapambano. Walituambia hivyo. Tofauti na wokovu ulio wa sasa wa kisasa. Leo hii walimu wetu wengi, walimu wa sasa hivi wanafundisha kisasa kisasa. Ndio maana wanaimba tambalale, wengine wanasema hakuna milima, amen, wengine wanasema hakuna mabonde. Yaani kila mtu anatamka anavyotaka, wanafarijiana kwa umeingia katika mfumo huu, basi tegemea makuto kwa Mungu wako. Yaani hivyo tu. Yaani hawafundishi kila ambacho kiko njiani. Amen. Lakini mimi niliwaifundisha hapa wale ambao walikuwa wanaokoka mwanzoni, nikasema hivi kwamba huwa wokovu ni kama safari. Amen. Maisha ya Ukristo, maisha ya utakatifu, yani nisema ni kama vile mtu, ni kama vile dereva. Amen. Ni kama vile dereva anayetembea toka nyumbani, anaianza safari toka nyumbani. Amen. Anaelekea mahali. Nyumbani hakuna matuta, anaweka maji yake, anakagua gari yake iko vizuri, anaanza safari. Yaani ndani ya safari anapoingia kule barabarani anakumbana vikwazo vingi. Yaani dereva aliye hata angekuwa ni dereva imara sana, nikasema hivi, hata kama ana leseni, yeye ni mzoefu, yaani yule dereva bingwa ambaye anajua kazi na wajibu wake kama dereva barabarani, amesomea sheria zote, lakini barabarani kuna vitu ambavyo lazima avizingatie kama dereva imara. Amen.
Nikasema jambo la kwanza, yani unaweza kutembea njiani unakumbana nini? Na matuta. Unaweza kufika barabarani unakumbana matuta. Nikasema yale matuta hayamaanishi kuzuia safari yako. Amen. Kwa cha kufanya, yani dereva anachokifanya anapunguza mwendo, anayaruka yale matuta, anaendelea na safari. Anatembea na kumbana kona. Ile kona haikutisha, haikufanyi kukatisha tamaa, yani kukatisha tamaa kwamba ugeuze mwendo urudi ulikotoka. Anachokifanya dereva akiangalia vibao, anaangalia kwamba kuna kona, anachokifanya ni kupunguza ule mwendo wa kasi, anatembea mwendo wa kawaida. Yani hata kama angekuwa na haraka, analazimika kwa sababu ni sehemu hatarishi, yani kuna kikwazo amekumbana na kiona mbele, analazimika apunguze mwendo. Amen. Analazimika apunguze mwendo, yani anapunguza mwendo, anakuja kona, anaendelea na safari. Yani ile kona haimfanyi aishie pale eti kwa sababu kuna kona. Anaendelea na safari. Kwa nini? Kuna mahala anakwenda, lakini nyumbani ameondoka hana matuta, ameondoka hakujua kona, kona anazikuta njiani. Amen. Nikasema lakini hata kama yule mtu dereva, hata kama ulikuwa na haraka, kuna wakati unakumbana na trafiki, wanakupiga mkono, wanakusimamisha, wanakuuliza maswali, unaendelea na safari. Amen. Unaendelea na safari. Kwa nini? Hiyo ndio safari, yani safari ya rohoni haitofauti na safari nilikuwa nafananisha. Amen. Hii safari hapa ya rohoni haitofauti na safari ya nini? Ya barabarani. Kama ndivyo hiyo pia, kama safari yote, yani njiani, siku zote njiani huwa kunakuwa na upinzani mkubwa, lakini ule upinzani, yani aliyekomaa na Yeshua, yani hakumfanyi aahirishe safari. Anajua ni vikwazo vya njiani, lazima nifike, kwa sababu lengo lake ni kufika na kwenda. Yani hata hangaika na vikwazo vya njiani, atakuwa mvumilivu mpaka anafika, na uvumilivu wako unamfanya afike safari salama. Na nikasema hivi, na ndio maana huwa mara nyingi anaianza safari, yani kama ajue anakokwenda hafiki kwenye safari. Mara nyingi anayefika kwenye safari ni yule anayepiga mahesabu, anajua ile safari anakokwenda. Yani lazima ufahamu anakokwenda ndio unafika kwenye safari. Yani kama ufahamu anakokwenda, mara nyingi unaishia njiani. Amen. Nikasema mfano, yani kitu tulipoanza nikasema mfano, unaweza ukaenda Dar es Salaam, uweze ukapiga hesabu ya kwenda safari, umebeba begi na Dar es Salaam, unaenda kwa mguu mdogo mdogo kwenda Dar es Salaam. Haiwezekani. Unaenda si wapi Kenya, si wapi, uweze ukatembea kwa mguu. Unajua Kenya panahitaji usafiri gani? Kwa sababu unajua unakokwenda, unalazimika uchukue usafiri wa kukufikisha wapi Kenya, kwa sababu unajua Kenya panahitaji usafiri wa namna gani. Kama hujui utapanga safari lakini unaishia njiani. Kwa sababu unajua Dar es Salaam ninahitaji pengine niwe na 70,000 ndio nafika Dar es Salaam, ili niende kurudi pengine niwe na 150,000 ndio niende kurudi, kwa sababu unakuwa unajiandaa hiyo maandalizi yako, unajua unakwenda, una uwezo wa kwenda na kurudi. Kama hujui unaweza kukwamia njiani usifike kwenye safari na ukaingia kwenye matatizo makubwa, kwa sababu tayari ulianza safari kabla hujajua unakokwenda. Sasa walimu walikuwa wanatufundisha ili tujue tunakokwenda, kwamba njiani safari, njiani imesongwa, njia imesongwa, ni nyembamba, pana hiki, pana hiki. Walikuwa wanatuandaa mapema. Kwa kule njiani tukikutana matuta ya kiroho, ilikuwa rahisi kupunguza tu mwendo, tunayavukia, tunaendelea na safari. Kwa hiyo tayari tuliaminishwa, tuliambiwa kinachojiri njiani. Walituambia njiani kuna trafiki, mfano trafiki, kwani trafiki anakupiga mkono wako matrafiki wa kiroho, anaweza kama mpendo mwenzako akakuvunja moyo kabisa, yani akakukatisha tamaa kabisa. Ni matrafiki njiani, lakini haina maana kukatishwa tamaa kwako kwamba ufia hapo. Nikasema dereva imara huwa haishi kwa trafiki, atamsikiliza, atapanda safari kama ni faini, yuko tayari kupigwa faini na ataendelea na safari. Na target yake ni kufika kwenda, kwa sababu ana malengo ya kwenda kwenda. Hata kama alikuwa na haraka atamsikiliza trafiki, ataendelea na safari. Nikasema dereva imara havunjwi moyo na matrafiki, hata angesema maneno magumu atamwacha pale pale kwenye kituo, ataendelea na safari. Kama ni faini, tayari atapiga faini, ataendelea na safari. Ile faini haimfanyi hagairi safari akarudi nyumbani, kama nilikuwa naondoka nyumbani lakini ndio faini nyingine, anajua hata atalipa faini, lakini ataendelea na safari. Kwa afi kwa matrafiki. Na nikasema watu matrafiki wa kiroho wenye kutengeneza mazingira mengine magumu ambao yakufanya usiende kufika mahali penye hatima yako. Lakini yule aliye neema ya Mungu, kwa sababu anaijua njia anayoiendea, hatahangaika.
Imani ni matokeo, kwa sababu mara nyingi wokovu umechakachuliwa. Ndio maana imefika mahali sasa watu makanisani maombi yamekoma kabisa, yaani hamna maombi kabisa. Kwa nini? Sisi tuliambiwa wakati unaokoka lazima ili ufike kwanza uwe ni mtu wa mifungo sana, uwe mtu wa maombi sana, uwe mtu wa kusoma neno sana, uwe mtu wa kujibidisha kutenda mema. Yaani wekeza kwenye nguvu, yani kwenye mtazamo wako, mtazama Mungu. Yaani imani yako yote na akili yako yote iwekeze kwa Mungu unafika. Yaani acha kutegemea vitu. Leo hii wanatengeneza mafundisho mengine, wamekuja wale wasanii wa Injili wanatengeneza mazingira mengine kwamba jaribu likija paka mafuta tu jaribu linaondoka. Yaani sio uombe. Yaani imefika mahali kanisa limehamisha msingi, na ndio maana tunaonewa kwa sababu tuliacha zile kanuni za Mungu ambazo Yesu alituambia tukae nazo hapo. Wametuhamisha katika imani zetu, tumeanza kuamini vitu. Ni kama ili kanisa la Mungu likae kwenye sistimu ya Mungu, lazima tuziache zile kanuni za wao, tukae katika msingi wa neno, tuache kutegemea viambata, tumtegemee Jehova aliyetuita. Leo hii mtu nabii wa Mungu anakurahisishia tu. Kama wanakurogaroga ni picha yangu, chukua picha ya mhubiri uliweka mlangoni, mchawi aogope. Yaani picha ya Mwangongoro mimi hapa iogope mchawi wewe. Picha. Kama mimi napambana nao, wewe unataka picha yangu nikusaidie. Uone kama mhubiri anakudanganya tu. Eti mafuta mimi naombea. Yaani baada ya kufundisha kuomba, anakuamilisha kwenye vitu vyake upake mafuta tu. Haya kusumbua, chukua maji tunaenda. Yaani hakupi vitu vya msingi. Kama mwanangu acha tuombe kwa hapa. Hakuambii. Wametuhamisha katika misingi ya Mungu. Ndio maana shetani anatamba, anajigamba makanisani leo hii ametawala. Ameweka mabao. Kwa nini? Kwa sababu tumeacha vitu vya msingi. Mungu amenyamaza kama haoni vile. Anaangalia pale mbinguni anasikitika, lakini hana namna. Kwa sababu gani? Watu wenyewe wameondoka katika msingi. Wana Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Tunapofundisha imani ya matokeo na turudi kwenye msingi. Kwa nini wenzetu waliomba na walifanikiwa? Kwa nini ufunuo hakuwepo? Kanisa la Mungu, haleluya. Kwa nikasema wenzetu mara nyingi walituaminisha, walitufundisha, walitujengea misingi kwamba kwa jambo hili utakuwa hapa, utakuwa hapa, utakuwa hivi. Yaani ikitokea jambo lolote gumu kwa mwanangu, na tumuulize Mungu. Wanaingia kwenye maombi siku tatu pengine au masaa 12, wanaingia wanamlilia Mungu wao. Wataomba kwa Mungu mpaka majibu yapatikane kwa Mungu. Wanapotoka nayo sasa wanaingia na ushindi mkubwa, wanashinda. Hata kama kulikuwa na madhabahu ya kipepo zinaondoka kwa sababu watu wamepiga kelele, wamesugua magoti yao, wamemwambia baba yao wa mbinguni. Hata kama kulikuwa jambo gumu linaondoka. Hata kama jaribu ilikuja kama mlima, linayeyuka lenyewe paa, na unajua wajibu wao. Ndio maana wenzetu, yaani wakina mitume waliwekwa magerezani, hawakuombea waliobaki Yerusalemu, wala hawakuombea mafuta ya upako kwamba kapaka kwenye mlango wa gereza ilifunguka. Walijua maombi itafungua jambo, na pale walipoingia kuomba, yale maombi yao yalitikisa mbingu ya Baba, magereza yakaondoka, yakafunguka yenyewe, mageti yakaondoka yenyewe, milango ikafunguka yenyewe, wakaondoka na pingu zote. Na Mungu amefanya teknolojia moja, yaani wote waliowalinda wakalala usingizi pale pale, wanaondoka wale wanajeshi wanaondoka, mafungo wao wanaondoka, wao hawana habari. Aliyekaa mlangoni wala hajui kinachoendelea. Waache Mungu aitwe Mungu wewe. Akikutokea anafanya kwa njia ambazo hatukutarajia. Ndio mimi naamini sana kwenye kuomba. Tunazuia vitu vingi vya msingi kwa sababu tumeacha jambo mama kumtegemea Roho Mtakatifu, tunategemea vitu. Ndio maana nilisema mara nyingi hapa, hata kuja nabii aweke huduma yake hapa kama nabii wake na mafuta yake upako, hakuna mtoto wangu atakayeondoka hapa, kwani wajengewe uwezo mkubwa. Labda sio wa Mungu, lakini aliye wa Mungu ataondoka. Kwa nini? Kwa sababu atakwambia kitu gani nabii huyo au mtume na mafuta yake au kwa zamani, kwa sababu ishara zote Mungu amezifanya. Wewe mwenyewe ni shahidi, umeona wamefika wamerudishwa figo zao. Wewe ni shahidi. Umeona watu vifafa wameondoka, wewe ni shahidi. Umeona tasa wamezaa hapa, wewe ni shahidi. Watakutamanisha kwa na hatukuwapa mafuta ya upako, tuliweka mikono kama vile tuamuru, wakabeba mimba. Wana Mungu, haleluya. Wana sija alikuwa na kaza ya nini? Kaza imeondoka, watu wa mafuta. Hatukupaka mafuta, tuliitia jina la Jehova Yesu. Alisema mkiniita itakuwa jambo kwa lolote gumu kwetu. Wana Mungu.
Haleluya. Kwani tunamwamini Mungu katika hali zote. Tunajua Mungu ni Mungu ambao hawezi akashindwa jambo lolote. Tukimwita Mungu anaitika. Anasema niiteni nami nitakuitikia. Yaani simama hapo tu. Jambo lote ambalo unakabiliana nalo, Mungu amekwambia umwite ili akuitikie, ili tatizo liondoke. Cha msingi ita pasipo mashaka, ukijua wewe ni mtoto wa Mungu, bila kujali kuna mtu anakushuhudia kwa dhambi gani. No, ukijua sina mbadala zaidi ya Mungu, waendelea kuita tu. Wana Mungu, haleluya. Kwa tunafundisha imani ya nini? Yenye matokeo. Tunataka tuhame kwenye imani ya injili feki za wasanii. Wana Mungu, haleluya. Natamani kuliona kanisa liwe kanisa ambalo lina maombi, yaani wenye nguvu katika imani. Yesu anasema wazima katika imani. Natamani mtu mzima katika imani. Leo nakopa na mitego ya nini? Umesikia mchawi, si unaogopa? Hujajua vizuri. Lakini ukijua aliye ndani yako ni nani, huyo anayekutisha wewe nenda kumsugulia magoti tu. Linawezekana. Ndio maana waseme waende sisi Wanyasa, si waende Tanganyika, si waende Rukwa. Mimi niko madhabahuni pa Baba hapa, nikuendelea kusugua magoti. Kama hata tukutane kwenye uwanja wa vita, na inawezekana. Wao wanasafiri, mimi niko madhabahuni hapa. Waende kwa mganga, waende wapi, waende wapi? Wananitafuta, wanamtafuta Baba aliyeniita. Najua hawataniweza kwa sababu nafahamu Mungu aliyeniita ni hodari kupigana. Na nashinda sababu najua aliye ndani yangu ni nani. Ndio namleta kwako kwamba ukiomba inawezekana. Yuko Yesu aliyekufia msalabani, damu yake hakuna damu yenye kuizidi. Tunao damu ya Yesu, damu ya mwana-kondoo, damu ya Pasaka ambayo kwayo ikifunika nyumba yako kuna mchawi kuruka na kutua kwenye nyumba yako. Tunayo damu. Acha kutegemea vitu. Tunalo jina lipitalo majina. Hata wakiweka mitego kwenye biashara yako, tukiita kwa jina lipitalo majina, mitego inaondoka. Hata kama nisema una laana ya familia, liko jina lipitalo majina, kwalo vyote vinashika adabu. Acha wauze tu. Nilisema siku ile Jumapili, nilisema jamani, hebu tuwage na historia pia. Yaani mafunzo yanaonekana hayafanani na Loliondo. Loliondo kule mpaka itengeneza mpaka na barabara zitengenezwa. Yaani kijiji cha Loliondo kilikuwa kijulikani. Aliposema Mungu ameniita kwa utapeli wake akatengeneza mazingira, watu walifia Loliondo wengi. Nilisema Mungu hana, shetani hana jema. Kwa nini? Kwa taifa hili hana jema juu yako, yako mengi yalitokea. Nikasema haya ya Loliondo yalipita, lakini kama mafuta yanapita, wataibuka na vitu vingine, kwa sababu ni kanuni tuliambiwa. Na vyote vinavyotokea sio ajabu, sio vigeni. Na wewe sio msomaji wa Biblia. Lazima watakiduka, sio wachungaji wa uongo, manabii sio uongo, sio nini na nini. Lazima mtawatambua kwa matunda yao, yani kwa matendo yao mtawatambua. Anasema katika Mathayo, anasema kama vile mtu unavyotambulikana kwa matunda yao, ndivyo na wao watambulikana kwa matunda yao. Tutawajua kwa ishara, na moja ya ishara kuikana nguvu ya Mungu, wategemee vitu. Anashinda kuombea hapa hapa kwa mafuta yapake. Na wala yaamini. Unajua ni kwa tunaingia kwenye laana hatujui. Yako mambo tunakimbizana nayo, lakini kwa sababu nimekaa uliambiwa hivyo kwamba huwa mbinguni ni lele mama tambarare, mtu ni rahisi kufanya kila rahisi. Lakini tunafundisha imani yenye matokeo. Mwana Mungu usiyumbishwe, tatizo lako liko mikononi mwa Bwana wetu Yesu. Yaani maombi yako yamefika ikulu ya Baba. Anasubiri saa aone uvumilivu wako alipoachilia neema. Hautakuwa kama ulivyo. Ninakwambia kama ndo Yesu tunayemwabudu hapa, aliyekufa msalabani tunamwabudu hapa, au huyo aliyeniita mimi, tatizo lako si kitu kwa Baba, litaondoka. Ninamwamini Mungu hajawahi nyamaza kwa watu wake, hawezi akaanzia kwako kunyamaza. Hata kama itadumu kama milima, nitakaa kama lami, wakati wa Bwana ukifika nitayuka, nitaondoka. Mimi sina shaka, najua Mungu anakifanya. Mungu yupo anafanya. Lakini hebu tusome pale. Nilikuwa nazungumzia kwa habari ya Jumanne. Nilipoanza nilianza nikasema hivi, wenzetu sisi walimu wetu walitufundisha kwamba kwa Mungu, yani unapookoka unatangaza nini? Vita. Maana kuna mahali itabidi ujikane mwenyewe, ujitwike msalaba umfuate Kristo. Ya mambo mengine kule kuna upinzani mkubwa njiani. Pamoja na yote Bwana alituahidi kushinda. Ndio maana watukana tuwabariki. Wana Mungu, haleluya. Siku moja nilifurahi sana, mama mmoja alinifurahisha sana. Nikawa nafundisha hapa. Nakumbuka nilisoma kwenye kitabu kile cha Yohana nadhani. Amen. Nikawa nafundisha kwa habari za yule mwanamke Msamaria. Akasema unipe maji nifanye nini? Ninywe. Amen. Unipe maji ninywe. Wakati nafundisha nikawa naenda mbali zaidi, nikafundisha nikaenda mbali zaidi. Sasa wakati nazungumzia kuhusu maji, akapita mama mmoja amebeba maji. Wakati nazungumza na kazia kuhusu nini na nini, nikakazia. Amen. Akaniambia wewe mzee, yani nikatamani tuwe ndoo kwamba niache kabisa hii kazi. Nikaanza kuzungumzia kwamba sasa angalia ule mtu tangu hapo hakuwa na kiu tena, alikuwa anamaanisha. Sasa kwa sababu nilikuwa bado kwenye kipengele cha maji, yaani akafikiri ndo nimemuona ndo namkazia kuhusu kwamba kwa sababu asali ataendelea kuchota maji. Ashukuriwe Mungu, alikuja kuuliza swali, nikasema mwanangu sikiliza. Nikamsomea maandiko, nikampa maandiko mengi, sikusoma hicho tu. Nikasema lakini ungekuwepo tulikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Sema ah mzee, nilifikiri pengine na laana ndio maana chotelezi ya maji. Amen. Kwa nini? Kwa sababu yani leo nilimgusa, ilipofikia kama maji akapunguza mwendo, lakini bado anapunguza mwendo, mimi naendelea kufundisha. Kwa kule mwishoni hakujua nilikuwa namaanisha nini. Amen. Lakini pia kwa sababu alikuwa ni mtu wa kutaka kujifunza, alikuja aliuliza swali, nikamjenga, nikampa na maandiko kwamba Biblia inasema ingawa mwanzo wako ungekuwa mdogo kama wa kuchotelezea maji, kama utamtafuta Mungu kazi hiyo unayoifanya ambayo kwanza haikudhalilishi, kwanza ni inampa Mungu utukufu, kwanza unafanya unapata hela kwa kazi halali. Hata kama mtu anakuona unadharau, pengine mtu hajui tu, lakini kazi unayoifanya inampa Mungu utukufu. Kwa sababu umeamua kutumia nguvu kazi zako, wakati wengine wanajiuza, wewe unaamua kuchota maji upate hela halali. Kwa Mungu anakuangalia na kuangalia, lakini pamoja na kuangalia Mungu, ili ufike kwenye viwango vya kimungu na ili Mungu akutoe mahala, ni kuweka imani. Yaani kazi unayoifanya uifanyie malengo, uwe na malengo nayo kwamba nikichoteleza maji nikipata pengine 10,000 yangu 5,000 yangu nianzisha na mradi mwingine. Usichote maji kwa ajili ya kupata hela tu ya kula. Iko siku nitakuja kuachana hiyo kazi. Nilimjenga, nikamtengeneza vizuri, akaondoka akiwa amefarijika sana. Hata kama nililetea na Pepsi mbili, lakini bado ninajua alifarijika pazuri. Alifanya. Kwa nini? Alitamani kujifunza. Nazungumzia tu mifano hii kwa sababu wengi sio watu wafanya nini? Wa kujifunza. Hatujifunzi. Wenzetu walishinda, walikuwa ni watu wa kujifunza. Amen. Yakiwashinda wanajiuliza kwa nini tunashinda? Na Mungu alituambia wakikwama walikuwa wanajifunza, kwa nini tumekwama? Wanaingia kwenye maombi. Na wenzetu walikuwa ni hodari wa kuomba. Walikuwa ni waombaji sana. Tofauti na sasa hivi. Leo tutangaza maombi ya kufunga, kwa sababu tumefunga masaa 12. Kwa mfano Jumanne tutakuwa na maombi hapa. Amen. Utaona ibada ya Jumanne tutakuwa watu wachache tu. Mimi nisema kweli. Jumanne tutakuwa na maombi ya masaa 12 tutakuwa tuombe. Amen. Njoo uombe. Yaani ukiwaambia kutakuwa na ibada ya usijui na nini, watu wanajaa, lakini ukiwaambia tumtafute Mungu, watu wanasema kwa nini? Yaani waliwekeza imani kwenye vitu. Watu shetani alifanikiwa kuwahamisha. Amen. Mungu aliyewaita wakae aliyetuita ndio yule yule Mungu. Hajawahi badilika. Ukiona ombi hujapokea, lazima tumuulize Mungu, kwa nini Mungu ni mtu wa Mungu wa baadhi ya watu unapendelea? Na wewe umesema huna upendeleo. Lazima ujikosoe kwanza, ujikague kwanza, wapi na kwama. Ukipata majibu utatubu, utatengeneza, unaendelea na safari. Unajua hapa ni matuta tu njiani hapa. Kuna wakati inabidi mtafute Mungu. Inawezekana. Amen kanisa la Mungu. Wana Mungu, haleluya. Kwa tunaendelea pale mbele, amen. Jambo lingine ambalo linaweza kusaidia pia, maamuzi yako ya matane na imani kubwa. Yaani maamuzi unayoamua kuyafanya lazima uwe na imani kwamba haya yananipeleka kwenye maamuzi ya kunitoa mahala na kwenda mahala pengine. Amen. Lazima ujue, yaani maamuzi unayochukua ni kuwa na imani, lakini pia imani bila matendo huwa amesema imekufa. Kama maandiko yanatuambia.
Katika Yakobo kwamba imani pasipo matendo pia imekufa. Mfano, wewe hata kama una imani kiweza kuambia milima, uweze ukasema nitakuwa nakula na kushiba ukiwa tu nyumbani kama ufanyi kazi, haiwezekani. Imani na matendo. Amen. Lazima uwe na mipango kazi, uwe na malengo, lakini pia ujue aliye ndani yako ni mkubwa, na kinywa chako kina uwezo wa kuumba na kikawa. Uelewe kwamba ninachokitamka kinakwenda kuumba. Amen. Nimesema lazima uwe na maamuzi, yaani imani yako iwe na maamuzi pia. Amen. Nayo maamuzi uiamini, yaani moyoni mwako uamini, yaani kwamba nikifanya hili, kwa mfano nina mpango wa kufyatua tofali za kuuza, yaani zile bloko, maana sio tofali hizi sasa. Huo mradi lazima utapata mashauri kwamba mbona, angalia pale kuna kiwanda kijua tofali kimekufa, pale kimekufa, pale kimekufa, pale kimekufa. Utavunja moyo. Lakini wewe madamu moyo wako unaamini, unaiwekea mipango, unaiwekea ile imani, unaiwekea mipango kazi, kwamba kwa sababu nimeamini, acha nimtafute yeye asiyeshindwa. Kabla hajaanza unaingia kwenye maombi ya vita. Kwanza kuamuru roho zote za kutangulia mbele ziondoke, yaani roho za mipaka zile za kukufukalisha, kukatisha tamaa, ukose wateja, vizuizi vyote unaving'oa kwa mamlaka, kama ilivyoandika kitabu kile cha Amosi kwamba piga mpaka vizingiti vyake. Kwa tunapiga roho za kipepo na vizingiti vyake tunaviondoa. Maombi yenye nguvu, na ukiamini kwamba nikitamka inakwenda kuwa.
Amina.
Bwana lazima ujue kwamba uliokoka lolote unalotamka linakwenda kuumba, linakwenda kutokea.
Amen.
Ndio maana nisema hivi kwamba kama kuna vitu ambavyo inabidi tulikuwa tahadhari kama ulivyofanya kule nyuma, unapokuwa inabidi vya kwanza kuviacha ni matumizi ya kinywa chako. Uwe na matumizi sahihi ya kinywa.
Amen. Amina.
Yaani ukiokoka tu unakuwa na matumizi sahihi ya kinywa. Sikuhamisha kwenye neno, kwenye somo, nataka nikazie ujue ninachomaanisha ni nini. Nikisema mfano, ukisema mimi kwa jambo kama hivi nitaweza kweli? Yaani tayari utatengeneza fence ya kutoweza. Mfano, maana nitoa mfano mwanzoni hapa nikasema usitukane matusi ovyo. Kwa mtoto hata akikukosea sema ng'ombe wewe. Uendelee kumfuatilia kama hujafuta, endelea kumfuatilia. Yaani hata kama ng'ombe anatamani kula majani kabisa. Si umesema mbwa wewe, mitaa yote kwa ya kwake, si umetamka? Kwa lazima uwe na matumizi sahihi ya kinywa. Ukijua wewe ni Mungu mdogo, ndani yako anakaa Baba, na linalotoka kinywani mwako inakwenda kutengeneza kushinda au kushindwa. Yaani lolote unalotamka, unalochukulia maamuzi kwa kinywa, iwe kwa maombi au kwa matendo, unapoingia kwenye utendaji wako lazima yale mazingira yanakwenda kuumba kitu. Ndio maana mimi nikitamka najiangalia namna kusema. Najua nikisema Mungu amesema. Jamani, si tumesikia maandiko yametuambia mtu afanye nini? Yaani anasema maandalio ya moyo nani? Ni ya mwanadamu. Lakini jawabu la uwezo kwa nani? Kwa Mungu. Yaani vile unataka unaangalia moyo, unapoandaa moyo, Mungu anakwenda kuweka mihuri kwenye kile ulichokiandaa. Lakini pia Biblia inatuambia hivi. Inatuambia hivi, aonavyo mtu ndivyo nafsi yake ndivyo alivyo. Yaani vile unavyoona, unapoona kushindwa wewe ni wa kushindwa. Yaani unapoona wewe moyoni mwako ndivyo ulivyo. Sasa ukiona biashara hii inakwenda kutokea na kunitoa mahali kwenda mahali, iwekee kipaumbele kwa maombi ya kumaanisha moyoni mwako, ukiwa huna hofu wala shaka, ukiamini kwenda kufanya, inakuwa ni sababu ya kwenda mahali pengine. Hata kama ni biashara ndogo, Ni sehemu tu ya kwenda mahala kuingia mahala pengine. Kwamba acha nianzie hapa, lakini target yangu ni kwenda pale. Kile unachokiamini ndicho kinachokutokea. Yaani kama hujaona shaka, Petro alipoamini akatembea. Aliona shaka alizama. Tulisema siku ile.
Amina.
Kwa wengi anaweza kaamini kwanza mradi akiwa nyumbani, lakini kutoka getini tu pengine wanageuka, kuna mtu amekuangalia kijicho hivi, alafu unasogea mwili kwa sababu anashindana roho, unakunong'oneza, hebu geuka tena maangalie, kwa sababu si kila kama nakwambia katika ulimwengu wa roho kwamba sauti unayosikia sio ya roho pia. Kwa maana inaweza kuwa ni ya mwili kukutisha, kwa sababu mwili kazi yake ni kushindana nini na roho. Anakwambia geuka, unageuka, unakuta mtu anakuangalia, aina safari. Unaanza kusikia kwenye ufahamu wako, unasikia anakuangalia kitu gani? Hizo biashara alivyoangalia vile ndivyo unavyorudi nazo hivi hivyo ulivyoenda, hutamuuzia hata mtu mmoja. Ndio watu wanaanza kuhamisha na maombi. Biashara naifunika kwa damu ya Yesu, nafunika kikapu kwa damu ya Yesu. Sasa ukifunika atanunua nani sasa? Hizo biashara huwa hatuzifuniki kwa damu ya Yesu, zinakuwa wazi. Tunachotaka tunazuia uharibifu.
Amen. Amina.
Sasa ukifunika mchana anakuja kununua. Mpaka anakuja kununua. Sitakuwa na utisho. Tunaipa kibali, tunaombea kibali kwenye kazi. Tunaombea kibali kwenye kazi, kwenye biashara tunaombea kibali. Kukubariki. Tunarudi tunazuia tumolete uharibifu, unaweza kusiko kwa hela cheje unampa pesa narudi. Tunazuia mipango za tumaliza nini, tunavunja, tunazuia. Tunaiondoa giza. Biashara ikawe wazi, watu wakanunue. Sasa kwa sababu ni kuangalia kijicho na naifunika, sifanya nini? Unafika pale umekaa. Sijui kama mtu atanunua, sijui. Yaani umekaa moyo wako unaamini. Dakika moja tayari moyo wako na mashaka. Umekaa nusu saa, umebeba kapu lako unaondoka. Kwa nini? Uliamua lakini uliona shaka baadaye njiani.
Amina.
Biashara yako uliipangia au mradi wako ulipangia ulikuwa na tija kabisa. Lakini shetani alitengeneza hofu baadaye njiani. Kwa lazima unaoliamua lazima uamini. Amen. Mathayo 11:12.
Amina. Mathayo 11 mstari wa 12. Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu.
anasema tangu wakati wa nani? Wa Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu umefanya nini?
Hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Ndio. Rudia.
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Tunaona hapo? Anasema tangu siku za Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wao walio na nguvu ndio wanaoteka. Amen. Yaani tangu ule wakati wa Yohana mpaka sasa anasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Kwa nguvu. Pengine kama tunaendelea pale tusome na hiyo Luka 16:16.
Amina. Luka 16 mstari wa 16.
Ndio.
Neno la Bwana linasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana.
Nataka uone mazingira, tusome maandiko tofauti ili uelewe neno lilikuwa linamaanisha nini. Twende.
Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Si unaona hapo? Hebu rudia mstari huo.
Torati na manabii vilikuwa
Kwenye kitabu cha kwanza anasema tangu wakati wa Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaoteka. Lakini hapa ametoka Torati ya nini? Twende.
Torati na manabii vilikuwapo mpaka
Torati na manabii vilikuweko tangu mpaka wapi?
Yohana.
Mpaka Yohana.
Tangu wakati huo habari njema ya
Tangu wakati huo habari njema za ufalme wa Mungu kutangazwa,
Na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Na kila anayesikia hujiingiza kwa nguvu. Tulisoma hapa mwanzo, nimeanza kusema safari ya kwenda mbinguni unapookoka, maana unatangaza vita, maana unaingia kwenye ufalme wa Mungu kwa nguvu. Yaani lazima jitihada zako binafsi zifanyike. Amen. Yaani zile jitihada zako ndio Mungu anazigongea mihuri. Iko hivi, ukinyamaza Mungu amenyamaza. Ukifanya maamuzi Mungu anafanya maamuzi. Ngoja nielewe. Amen. Yaani ukinyamaza, ukiamua kukaa kimya, Mungu anakaa kimya. Kwa mfano, hapa Mungu akipasiwa na mhubiri hapa, tukae kwa na mchungaji, tunyamaze hapa. Itabaki jengo tu hapa. Lakini Mungu akiweka maono hapa, tutakusanyika kwa sababu tayari pana uwepo wa Mungu. Yaani utukufu wa Mungu ukiondoka, tutaondoka sote hapa. Utukufu wa Mungu ukiwepo, tutakuwepo. Amen. Kwa nini? Tunachokifuata ni kile ambacho tunaamini kinaweza kutusaidia. Amen. Siku moja nilikuwa nafundisha moja, nilikuwa nafundisha. Nilikuwa naombea Bwana, mbona kama nikiondoka watu kanisa wanakuwa wachache? Ina maana wanakuja kuniabudu mimi. Mungu akaniambia hivi, madhabahu ni nini? Tunaposema tafsiri maana ya madhabahu ni nini? Na akanijibu kirahisi tu. Amen. Akaniuliza, je, madhabahu ni nini? Sasa ilikuwa ni swali gumu. Unafikiri ungejibuje wewe? Ungeombeje kwa Mungu? Hii ni sehemu ya madhabahu. Madhabahu ni hii. Amen. Kwa maana gani? Kwa maana gani? Mungu yani anaachilia ufalme wa mtu ndani wake ndani ya mtu. Anasema kaeni ndani yangu nami ni ndani. Sisi tunakuja kutengeneza vitendea kazi mara pa kusimama. Ndio tunatengeneza madhabahu sasa. Amen. Yaani kama mchungaji amejikoroga, hata ungeombeje madhabahu itakusaidia chochote. Labda itokee neema nyingine ya Mungu ya kukutengeneza mazingira mengine, kuiponya nafsi yako, vinginevyo. Ndio maana tunakuwa makini, tunaleta mafundisho haya ili Mungu akusaidie kusimama kwa miguu yako. Japo watumishi wengi hawafundishaji hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ndio tumefika hapo, kila mtu ametanda hofu. Lakini kweli Mungu aliyeniita ndiye aliyekuita na wewe. Aliyetufia msalabani Mungu mmoja, Yesu Kristo peke yake. Alimwaga damu yake kwa ajili ya wote. Tofauti yake ni madaraja tuliyopewa. Amen. Sasa hapa nasema hivi, tangu wakati wa nabii na Torati vilikomea wakati wa Yohana mpaka Yohana zote vilikoma mpaka Yohana alipokuja. Na watu waliposikia Injili wakajiingiza kwa nguvu, maana haikuwa rahisi kuingia. Ndio maana unapigwa sana, kama unapigwa Injili yako inatukanwa. Yaani kama mchungaji mwenye kusema na kweli asitegemee kwa washirika wengi, sio rahisi. Kwani asilimia kubwa ya wanadamu anapenda usanii, yaani ufariji ifanyike katika dhambi vile. Ukikemea dhambi za mchungaji mkali, ukimwelekeza baada ya kusema na Mungu mchungaji mkali, anatamani tufarijiane tu hivi. Lakini mtu mwenye kusimama na kweli ya Mungu, watu hawaipendi kweli. Mungu anamwambia, anazungumza kwa maandiko akasema tangu wakati wa Yohana, yaani manabii walipita na nini na Torati pita. Alipokuja Yohana akahubiri Injili na wote waliopokea Injili waliingia kwa nguvu. Haikuwa rahisi rahisi. Walikataliwa na familia, walikataliwa na ndugu, walibezwa, lakini pamoja kwa hayo walipogundua Injili sahihi waliendelea kukomaa na Mungu, waliendelea kusema na Mungu. Walitengwa kusikia, walitukana kusikia, wengine waliuawa. Pamoja na yote walikubali kuwa katika Kristo Yesu, hawakuiacha imani. Leo hii watu akisema tu kuanzia sasa mume wangu kanisa, nasema mara nyingi ni mtu haji kanisa, uko kinuka tu haji kanisa, yaani mpaka pangiwe. Amen. Lakini Biblia inatuambia wanaingia kwa nguvu. Yaani shetani anataka kuruhusu, atatumia majirani, atatumia ndugu kukupiga usiendelee kweli. Kwa sababu shetani ana silaha nyingi. Anatumia Baba, tumia mtoto, tumia mume, atumia mazingira, atumia njaa, kwa namna nyingi ili tuwe hivi. Lakini wale walio wa Mungu watakomana Mungu wao, wanakwenda kwa nguvu. Lazima jitihada zako binafsi zifanyike. Tumefika hapa kwa rahisi. Nikusimulia nikotoka si lele mama. Kwa nini? Kwa sababu tayari nilipinga. Nilisema mimi nilifanya harusi pasipo hata ndugu mmoja kuwepo. Na lakini bado wanangu ilikuwa na amani. Tulifanya kwa sababu tayari tulikataliwa. Tamani ona sasa hivi tunaishi watu rahisi, lakini watu waokoka sisi mwaka 87 mimi naokoka. Haikuwa rahisi rahisi. Tuliingia kwenye mazingira magumu. Wana Mungu, haleluya. Tulipigwa. Yaani kama hatuna akili vile. Lakini baada ya hapo, baada tuliposema kwa zamu yetu, Mungu tumekuwa msaada kwa watu wengi sasa. Lakini tungekufa moyo, tungefia njiani. Mimi na tusingeonana sasa. Lakini kwa sababu tulikubali kufa ili tumuishie Kristo, Bwana anasema hautakufa. Na Biblia inasemaje? Yeyote mwenye kuiponya nafsi yake kwa ajili yake atafanya nini?
Taiangamiza.
Ataipoteza. Na mwenye kuipoteza kwa ajili yake nani? Hataiponya. Sasa wengi wamekubali kujitetea, wamwache Mungu pembeni. Acha Mungu ashughulike na watesi wako. Acha kuwaweka moyoni. Bwana ashughulike nao. Wakati fulani ingia kupambana wewe, unapoteza muda wako tu. Hujui wako wanaofanya kitu ambao nilisema siku moja hivi kwamba anayekutesa anatembea katika ulimwengu wa roho, wewe unaangalia kwa macho ya nyama haya. Hujui kinachoendelea. Acha Mungu aonaye sirini, hapigana na mtesi wako. Usimweke mtu moyoni. Jana amenitukana, juzi amenitukana, na yote na basi kama ni hivyo na mimi. Unapoteza muda. Amen. Anasema lakini tunafundisha tangu wakati wa nini mpaka sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na walio na nguvu ndio wanaoteka. Nilisema hivi, fedha ni ufalme. Ili umiliki lazima ufanye uwe na ufalme wenye nguvu ndani. Maana kuna nguvu ya Mungu unamiliki. Amen. Sifundisho nilishapita, lakini nazungumzia tu mfano kwamba Mungu anachokitaka kwako lazima kwanza, yaani unapofanya maamuzi lazima jitihada binafsi zifanyike kwa ajili ya kunafika. Nje na hapo huwezi. Njiani kuna mambo mengi. Kwanza Yesu anasema ni nyembamba, alafu imesongwa. Walionao ni wachache, ukawa miongoni mwa wachache kwenye kuiona hiyo njia. Na kwa taarifa yako hakuna aliyesimama na Mungu alafu asiuone mkono wa Mungu. Anasema nani ashike neno lake asiuone mkono wake? Yaani Mungu anauliza nani ashike neno lake asiuone mkono wake? Maana kila aliyesema katika msingi wa Mungu aliona mkono wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unapookoka, unapokubali kufa katika Kristo, Bwana akubali kusimama, yani anashughulika na maisha yako sababu unakubali kushughulika na maisha ya Kristo. Yaani Mungu anachokitaka, yani wewe uamini kwa mimi ni wa Kristo na sina chochote cha kunitenga na upendo wa Mungu Baba. Ndio kama mwanzo alivyoongea kwamba kitu gani kinitenga na upendo wa Mungu Baba? Akasema je, iwe ni njaa, iwe ni kukosa mavazi, si nikose nini, matukano, si misiba, si nini? Akasema hakuna yani chochote kitakunitenga nini na upendo wa Mungu Baba. Yeye amesema hakuna. Sasa Mungu anataka kwanza moyoni mwako ajue, yani je, kuna mbadala? Yaani akiona unamtegemea yeye peke yake, Mungu hajawahi kuangusha, hajawahi kuangusha mwenye haki na haji kuangusha wewe. Kazi yako kama ilikuwa inasuasua jana, leo nakuongezea imani. Simama na imani yako tu, ukauze, ukafanikiwe, ukauze, ukaone neema. Wana Mungu, haleluya. Kwani siku zote Mungu anasimama na maamuzi yako. Na tunataka mfano mara nyingi ya watu wanasema tukasoma maandiko. Wafalme wa Pili. Sawa. Amen. 3 mpaka 7. Nataka uone nimesema kwanza lazima ufanye maamuzi. Kwanza fanyaje? Leo nasema yani lazima uamini. Yani Mungu anachokitaka kwanza maamuzi yako. Yani uyaone kama ni sahihi na yanakwenda kwa matokeo. Yani uwe na nguvu katika kinywa. Lazima uamini, yani kinywa chako kiongee nguvu kwamba nakwenda kufanya na inakwenda kutokea. Hila ulifanya na kutokea. Acha mashaka kwenye maamuzi yako. Wengi wanasimama na mashaka ya kufanikiwa. Kazi yako hiyo unaoifanya Bwana anaiona, ili tu ni kazi ya halali, hujamdhulumu mtu, huli vya watu. Mungu anasimama na wewe, usife moyo mwana Mungu. Sawa, sio zako kutokea, lakini nafundisha namna ya kufanya maamuzi sahihi. Waliosimama na imani, nafundisha imani yenye matokeo. Maana unapoamini lazima uingie kwenye matendo sawa na imani yako, kuingia kwenye jukumu mama ambayo inakutoa mahala na kwenda mahala.
Iwe kwenye afya, iwe kwenye kipato, maamuzi yako. Nimesema ukinyamaza Mungu amenyamaza. Ukisema Mungu amesema. Maana maamuzi yako na Mungu anasimama nayo. Ukikaa kimya Mungu anakaa kimya. Anajua umeridhika. Lakini unapoingia kuomba, unajua nisema hivi, wana wa Israeli pia, hata wana wa Israeli pia walipochukua maamuzi, ndio maana Mungu akasikia kilio chao. Walipokaa kimya wakasema huyu mtu sababu kukaa kwa Farao, acha wakae. Walipoyaona mateso, yani mateso yakashawishi wamlilie Mungu wao. Ndio Mungu akalilia walipoingia kuomba, Bwana akasikia kilio chao, akayaona mateso yao, akaona kuugua kwa mioyo yao. Kule kuugua kwao kulisababisha Mungu atume aangalie Midiani, kuna mwenye haki yake, mwenye nguvu, ambaye anaweza kwenda Misri akapambana na uchawi wa kina Farao. Lakini kilichofanya Mungu angalie ni maombi. Ndipo machozi yao yakamfikiria Mungu. Bwana alipoyaona mateso akaangalia nani mwenye nguvu, mwenye uwezo wa kwenda. Unafikia hapa mtu akikuja kirahisi rahisi tu. Mungu anaangalia. Wangekimbia wengine hapa kwa vitisho vya Mungu. Alimuona Musa Midian, anamrudisha Misri, nenda. Lakini hakumwangalia tu. Kilichomfanya Mtume Musa kwa sababu ya wale walioomba maamuzi yao ya kukubali kutoka kwenye mateso tena, Bwana akayaona machozi yao. Biblia inatuambia kwamba waliingia, waliomba. Wote walioshinda walishinda kwa maamuzi na kwa kuomba. Asikudanganye mtu, unaishiwa tu leo mpaka tunafunza maisha. Haiwezekani. Mungu anakuona mwana Mungu. Tatizo lako Mungu analijua kabisa kabisa, anajua habari. Anachotaka ni maamuzi yako kwanza. Hebu tuende wafanye maamuzi yako twende. Nimetafuta nini uzoeleka, lakini kufunika mtu tofauti kabisa hapo. Hebu twende.
Amina. Wafalme wa Pili 7 mstari wa 10.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma kwenye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Ndio.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi.
Amewasikiliza kishindo. Twende Waamuzi. Utasoma mpaka mwisho mpaka kwa wakati wako. Twende Waamuzi. Nataka nikulinganisha maandiko kwa sababu uone ninachomaanisha hapo. Twende Waamuzi tuone Samsoni 16 23 mpaka 30. Tusome pote, tunataka tukaombe, nataka tukaombe na watu. Hebu twende hiyo nani hiyo Waamuzi. Nimesema 16 mstari wa 23 mpaka 30. Tusome mstari wa 23, 24, tukasoma na mstari wa 30.
Nasoma. Kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi.
Ndio.
Maana walisema, Mungu wetu amemtia Samsoni adui yetu mikononi mwetu.
Twende 30.
30. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti.
Samsoni akasema. Rudia mstari.
Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote. Ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake.
Amen. Hebu rudi mstari, twende mstari wa kwanza uliposoma mwanzoni. Nataka tuone. Simama kwa simama. Utasoma mstari wa 30, soma ulipoanza wewe. Mstari wa kwanza ulipo unasoma. Aliyefika twende kwenye kitabu kile cha Wafalme alipo unasoma. Walifunika huko. Nataka uyalinganishe maandiko. Nataka uone maandiko yanatuambia. Twende.
Amina. Basi walipokuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana,
Ndio.
Wakasemezana, twende.
Mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
Ndio, twende. Wakasemaje? Twende mstari 30.
Samsoni akasema,
Wakasemezana, Samsoni akasema, twende.
na nife pamoja na hao Wafilisti.
Wakasemezana, kama tosha. Wakasemezana hawa, kwa nini tukae hapa hata tufe? Tukisema tuondoke tuende mjini mna njaa. Tukisema tukae hapa tutakufa. Nataka uone maamuzi ninachotaka kumaanisha. Imani yenye matokeo. Nimesema ukinyamaza Mungu ananyamaza, ukisema Mungu kifo, Mungu anasema. Yaani Mungu mara nyingi anasimama na maamuzi yake. Unaamua nini? Amen. Biblia inasema wale wakoma wamekaa kwa miaka mingi. Ilikuwa sehemu yao ya maisha. Bwana alinyamaza kama haoni vile. Kwa nini? Waliridhika na ile hali. Walikaa na desturi yao. Wamekaa hapo. Lakini Biblia inatuambia hivi, pale waliposemezana wote wanne wakakaa kikao chao, kwa nini tubaki hapa? Kinachotufanya tukae hapa ni kitu gani? Kwa sababu hatukuzaliwa hapa. Biblia inatuambia hivi, wakafanya maamuzi ya pamoja. Tukisema tuendelee kubaki hapa tutafia hapa. Tukisema tuende mjini tulikozaliwa kuna njaa, ndio maana hata watu walete chakula huku. Tufanyeje hapa? Tukiliendea jeshi la Washami watu, tufanyeje hapa? Wakapiga mahesabu, jeshi la Washami, kwa Washami waliki jeshini kutakuwa na chakula. Nisema hapa mara nyingine. Amen. Lakini nikukumbushe ili tena tukaombe kwa maamuzi yako. Bima lile jeshi yale maamuzi ya kufanya utafiti kwamba jeshi la Washami, mara nyingi majeshi yanakuwa na chakula. Tufanyeje hapa? Wakasema acha tuende kwenye chakula. Tuwaendee hao Washami kwa sababu ile jeshi kwa lina chakula. Biblia inatuambia hivi, tuliposoma pale mwisho, yale maamuzi yao ndio Mungu fanya nini? Alisimama nayo. Nataka kuona imani yenye matokeo nafundisha. Nimesema ukinyamaza Mungu fanya nini? Anyamaza. Lakini Samson, nataka uone machaguo ya watu. Hawa watu walichagua kwenda kwenye chakula. Walifanikiwa. Samson, tumesoma andiko linatuambia hivi, yale mazingira ya Samsoni kukubali kuletwa katikati ya mkutano akacheze mbele ya watu wa nini? Wa mataifa, mbele ya Dagoni. Samsoni akaumia moyoni. Tumesoma sura 30, anasema akasema, Samsoni akasema yale maneno ya kusema ndio Mungu alisimama nayo. Alisemaje? Na nife pamoja na Wafilisti hawa. Ndio chakula chakua. Bwana akaingia, ukisema Bwana akaingia, Samsoni akaingia aombe kwa Mungu. Yale maamuzi ya kuingia kuomba, Bwana akaangalia maamuzi yake. Samsoni akanini? Samsoni aliomba hivi, nife kwa ajili ya nipe na watu hawa na nijipige kwa ajili ya macho yangu. Ukisoma andiko kwa Samsoni, yani aliomba kwa Mungu kwamba Bwana naomba nitie nguvu, nachokiomba kwako nife pamoja na watu hawa, yani kwa ajili ya macho yangu. Mungu aliangalia alichokiomba Samsoni, hakumnyima, alimpa sasa alichoomba kwake, na kweli akamtia nguvu. Kama alivyoomba ndivyo alivyokufa kweli. Aliua watu wengi. Bwana akaachilia nguvu ya ajabu, akazitegemea zile nguzo, akaziangusha zile nguzo, akafa yeye pamoja na mkutano wote. Ndivyo alivyoomba. Lakini maandiko waliomba, aliingia aliomba, hawatu wakafanya maamuzi, acha tuliendee jeshi la Washami. Na kweli walikula chakula na kusaza. Maamuzi yao yaliwafanya watoke mahala na kwenda mahala pengine. Ukijikanyaga mahali pamoja hutafanikiwa. Lazima una imani yenye matokeo. Mungu ametuokoa si tujute tu, no. Mungu ametuokoa ili tukaone mema ya nchi. Anasema mara mia kwanza duniani kisha ufalme wa Mungu. Haiko mara mia duniani kwanza, lazima ukaone mara mia kwanza. Biashara yako ikupe mara mia, kazi yako ikupe mara mia, ukaone matunda kwanza. Lakini ili ufanikiwe, inahitaji kinywa chako kinatamka kitu gani? Ukiwa na imani hapo katamka, linakwenda kuuma. Napenda sana katika Ayubu. Ayubu anaeleza, anasema hivi, lakini kasoma ni kwanza mara nyingi hapo, soma tu andiko. Ayubu 22:23 kama sikosei. Kwani niangalie vizuri hapa.
22 mstari 28. Ayubu 22 mstari 28. Nataka uone ninachosema.
Amina. Ayubu 22 mstari wa 28.
Mwanaume nataka nielewe, nataka uone ninachokimaanisha. Yaani imani yako ni kubwa kabisa. Wewe sio wa kukwamia njiani kwenye mradi wako wowote. Yaani huwezi, unapotamka kinakwenda kuumbika, lakini imani yako je, inakusaidia matunda? Kama unaona mashaka, ndio maana huoni. Unaomba lakini kwa mashaka. Lakini imani yako ni kubwa. Kama ukiondoa mashaka, ukaamini aliyekuita ni Mungu na yuko ndani yako, inawezekana kutoka mahala kwenda mahala pengine. Anasema tena?
Nawe utakusudia neno,
Sio hapa. Nawe utakusudia neno.
nalo litathibitika.
Nimesema leo nataka nikukumbushe tu nipite kwenye maandiko. Pengine unasoma siku zote hujaelewa. Leo nikukumbushe, nawe utakusudia neno. Umekusudia kufanya nini wewe? Unaamini ugonjwa ulionao utakuua? Umekusudia nini? Utakusudia neno na utathibitika kwako. Umekusudia kwamba utafia kwenye nyumba za kupanga. Kwamba je kuue. Kwamba wewe kuishi kwenye migogoro kwenye familia. Furaha kwenye familia. Kwamba watu wakosa amani kila siku. No, utakusudia neno na wewe utakusudia neno. Na utathibitika kwako. Kile kukusudia ndio Mungu anakwenda kukithibitisha. Unaamini nini? Wana Mungu, haleluya. Kwa nini ukijua wewe ni mwana wa Mungu utafika unapotaka? Kinywa chako kinaumba. Kinaweza kukupa fedha, kikunyima fedha. Kinaweza kukupa utulivu, kikuondolea utulivu. Vinategemeana kinywa chako unatamka kitu gani. Ukijijua wewe ni mwana wa Mungu, utasema kama mwana wa Mungu na utafanikiwa. Beba imani ya kukusaidia. Achana na imani mbovu. Achana kutegemea vitu vyao, vinakuchelewesha. Wana Mungu, haleluya. Samsoni aliamini yale maamuzi, alisema acha na nife nao, na ni kweli alikufa nao. Wale wakasema acha tuende Washami. Bwana akasema acha nifanye jambo kwa maamuzi yako. Niko pamoja na ninyi kwenye maamuzi yenu. Acha nitembee na ninyi pia. Akatembea nao kwa kishindo kikubwa. Kile kishindo wakoma akaona Washami wakaondoka, wakaacha hema, watu wakala na kusaza. Lakini kilichofanya wala kushiba ni maamuzi yao ya kukubali kuondoka. Imani lazima ukubali kutembea, kubali kuondoka. Kama niko hapa, niko hapa jana, acha leo nitoke nisogee. Yule uamuzi wa kusogea ndio Mungu anasimama nao. Kama ni leo tupungiane mikono hivi wana Mungu. Kama ni leo tupungiane mikono. Wewe ni mwana wa Jehova Yesu, sio wa kutabika, wasikuhangaisha hao. Unayo imani anayekutesa ukisema kesho kitaeleweka na kitaeleweka kweli. Ndio maana mimi nawakoa maamuzi magumu. Mtu akitisha na uchawi wake fanya sema sasa sikiliza. Hebu tuingie kwenye mapambano, nipe mkono tushikane mkono. Kama wewe kweli mwanaume na Mungu, kwa unaamini miungu yako, mimi naamini Mungu aliye juu. Hebu tugusane hapo. Ninajua mimi ni moto lao, ali ndani yangu ni uzao wa siku. Asikutishe mtu. Kabisa kabisa. Maamuzi yako inawezekana. Oh, umejenga fence ya kusumbuliwa na watu wengi kwa sababu kuna maamuzi sahihi. Ni kama unawaabudu, unawatetemekea, lakini wewe una imani ya kusema Bwana hili jambo yatosha na inaondoka. Wana Mungu, haleluya. Kuna andiko nalipenda, nataka tukasome tumalize. Tukasome tumalize. Amen. Twende Luka 17:1. Tumalize hapo.
Amina. Luka 17 mstari wa kwanza. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja.
Twende mstari wa 5.
Mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani.
Yaani angalia kusema. Yaani mitume Yesu akafundisha mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale. Alisema makwazo hayana budi kuja. Lakini ole wake ambao yeye akafanya kwa sababu gani? Kwa sababu yake. Amen. Kwa sababu yake. Yesu akafundisha mitume wakakaa chini. Wakasema kwa mambo kama haya tutafika kweli? Walichokifanya wakasema Bwana utuongezee imani. Nilisema hapa kwamba imani yani kama master key, yani ufunguo wa kufungua vitasa vyote. Yaani mateso yote yanaondoka vinategemea na imani ulionayo. Nikasema hata hizo ulionalo linaondoka vinategemea na imani ulionayo. Unaamini nini katika Kristo? Ukimwamini Mungu linawezekana na halitakuwa neno gumu kwako. Wewe ni mwana wa Mungu.
Utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Maamuzi yako ndio Mungu anasimama nayo. Acha kuogopa. Kaa kwenye neno. Nilisema ili ushinde ni mambo matatu: kusoma neno, tunza utakatifu na kushiriki ibada kikamilifu. Ukiwa hivyo, ukiwa mwombaji, kwa sababu ukiwa msomaji wa neno utajifunza pia kuomba. Uwezo kama mwombaji mzuri kama neno usomi. Na ili uwe na maombi yenye mashiko, yenye msingi, yenye mashiko ambayo inampa Mungu utukufu, lazima mtu wa neno utasema Bwana imeandikwa, Bwana imeandikwa, Bwana imeandikwa. Utajua nikiomba kwa neno hili nitalipokea kwa Baba. Kwa sababu umekaa, yani neno ni msingi wa kukuongoza kupata unachokiomba. Kwa lazima msomaji wa neno na uwe mwombaji sana, unashinda. Lakini pamoja na uombaji wako wote, lazima utunze utakatifu, uwe mbali na dhambi, ukae katika msingi wa neno. Ukiwa hapo ni rahisi kupokea kwa Baba yako. Kwa hiyo tayari umefanyika mwana kwa njia ya msalaba. Sasa hawa watu wanajiuliza, utuongezee imani. Walipojifunza maembe mama kumwa, utuongezee imani. Yesu anasemaje? Twende mstari wa malizia, mstari wa tano yote.
Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi
Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi nini?
cha chembe ya haradali,
Cha chembe ya haradali, mungewaambia hata mkuyu huyu ukapandwa baharini ukatoke hapa, Na ungewatii.
mngeuambia mkuyu huu ukapandwe baharini, na ungewatii.
Tunaona hapa? Mungu asema utanitii, ungewatii. Rudia mstari. Nimesema utakusudia neno. Wala sema akatamka akasema na nife, na ni kweli. Na tuondoke ndani ya Washami, na ikawa. Hebu niambie, Yesu wanafunzi bado wanaeleza. Anasema utuongeze imani. Angalia jibu la Yesu anasemaje? Twende.
Bwana akasema, kama mngekuwa na imani
Bwana akasema, kama mngekuwa na imani ndogo,
kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu
ndio mungewaambia mkuyu huu ukapandwa baharini, ondoka ukapandwa baharini, Nao ungewatii.
ukapandwe baharini, nao ungewatii.
Angalia hapo. Yaani asema ungenitii, ungewatii. Maana yake chochote kitamka kwenye uwezo wako wa kinywa. Bwana alikwisha anakuokoa, anakupa na mamlaka yote. Maana unafanyika mwana wa Mungu. Sikiliza mwana wa Mungu, hata nyoka angekuwa mzee na mchanga, sumu ni ile ile. Kwa nini mtoto wa nyoka ni nyoka na sumu ni ile ile? Kama wewe ni mwana wa Mungu, maamuzi yako kwa Mungu ni yale yale unayoyatamka baada ya kuumba. Wewe ni mwana wa Mungu, amini tu wewe ni kinywa cha Mungu, maana wewe ni mwana wa Mungu. Kama Yesu anaiwe miti ikatokea miti, na niumbe mtu akaumba mtu, kila kitabu kikawa ndicho. Hata kwako Mungu akiwa ndani yako inawezekana. Anasema ukisema mti ondoka na ungekutii, aseme ungenitii ungekutii. Maana Mungu amekwisha kukupa mamlaka. Hali ulionayo ni kwa sababu imani yako hujaiweka katika misingi ya utendaji. Lakini nakufundisha hapa, imani yako iende kwenye utendaji. Imani yenye matokeo na matendo yake ukayaone mwana Mungu. Kama ni kwenye biashara ukauze, kama ni kulima ukalime, kama ni mifugo yako iende. Unatamka nini? Tamka, sema. Tusimame. Yesu akawaambia, yaani kama mngekuwa na imani ndogo, mngewaambia hata mtu uondoke, nao ungewatii. Huko mlima na kutesa, wewe ni kuambia ondoka, yaani hauondoke kwa mafuta. Nilisema hapa, usikudanganye watu hawa, usikome na waponda hao na subira kazia. Na simama katika msingi wa neno, kwamba watu katika msingi. Tumedumaa kwa sababu ya mafundisho feki. Tumekuwa hapa kwa sababu ya mafundisho hapa ambayo hayana neno la Mungu. Walituaminisha vitu ambavyo ni vya kuoza, vya kupita. Lakini Yesu aliwaambia imani, aliweka msingi ya imani yenye matokeo. Anawaambia wao waliomwamini, kama mungesema mlikuwa na imani ingeongezeka kiasi cha kuja haradali, mungewaambia hata mkuyu huu ondoka uende baharini, ama nao ungewatii. Maana chochote unachotaka kwenye uwezo wako kifanya. Mwana wa Mungu, haleluya. Nilikuwa naongea na wanafunzi. Ukisema mimi nitasoma na nakwenda kuajiriwa, inawezekana kabisa. Wewe ni mwana wa Mungu. Wakati wengi wanasema ajira hazipo, wewe unasema kwa Mungu zipo, nitakwenda kuajiriwa. Wakati unasema sina mjomba, sina wa kunipigia debe ili nikaajiriwe, mwambie ninaye mjomba mbinguni, baba yangu aliyeniita. Yeye ni mpiga debe mashuhuri, mwenye kazi zote ananiajiri tu. Wewe cha msingi ukaza nguvu, endelea kusoma na Bwana upande wa kwako. Na kile aliyemtumaini Mungu hakuachwa, na wewe hautaachwa. Kwa maana Yesu anaendelea, lakini wanafunzi wake walipata majibu baada ya kuendelea kujifunza.
Kwanza wanasema Bwana tuongezee imani. Yesu anaendelea kukazia, anasema sikiliza, ungekuwa na imani ndogo kiasi ya kukunja handaki, ungewaambia hata mkuyu unaoona kwamba ukatosha baharini na ungekutii. Yaani Mungu anasema ungekutii, anasema ungenitii, ungekutii. Anajua yani Yesu akiwa ndani yetu hakuna kutushinda. Kama aliyetuokoa tufia msalabani yuko ndani yetu, yuko ndani yako. Hakuna wazo gumu la jambo gumu la kukushinda. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, ukafanikiwe. Ongeza imani ya kuumba, tamka. Usiombe kimoyoni moyoni, sema. Biblia akasema huyu mtu asingesikiza sauti tusingeandika. Lakini akasema Samsoni akasema na nife na mkutano huu. Lakini hao wakasema wale wanne, hapa pana njaa, tuende kwenye chakula. Yale maamuzi yao walishiba. Mwingine uchaguzi wake ulitiki akafa nao. Ndivyo walivyoamua. Haleluya, kanisa la Mungu. Tunafundisha imani ya matokeo. Natamani kila mtoto wa kanisa akafanikiwe. Kila mmoja kwenye engo lake. Nilisema hakuna jambo zuri kama ukaingia kwamba mwenyewe na Mungu akakujibu, inakuwa inatoa raha. Mfano, si unasikia kama Mungu alikuwa ananiambia hapa. Hasa na umekaa nyumbani, Mungu akasema mwanangu, nimekusikia. Kafanya hiki, kafanya hiki, au kwa hivi nitakupa haka. Inaleta moyo kubwa, inatia moyo pakubwa. Inakutia moyo. Yaani ndio maana nafundisha watu kukaa na kumkaribia Mungu ili Mungu aseme na wewe. Mungu hajaweka matabaka ya kusema. Hata wewe ukiamua Mungu anaweza kusema na wewe. Cha msingi ni kutunza utakatifu tu na kuweka imani kwake. Ukijua ni mtoto wa Mungu, Mungu anakusemesha. Anasema haya njoo tusemezane. Hayataja makuhani peke yake. Anasema haya njoni tusemezane. Maana yake wote wanaomwendea Mungu ametoa ruhusa ya kusemezana naye. Bwana akasemezana na wewe. Ni kuweka imani tu kwa habari ya taabu ambayo unayo. Bwana asemezana mchana wa leo iondoke. Asemezana na wewe na kujengea msingi wa imani. Kaa kwenye neno ukafanikiwe. Achana usanii wao. Najua wengi wanafuatilia shule ambazo zina maana. Nilipaka tu mafuta, sio na nini? Nilipaka tu mafuta, kansa ikando, nikapaka tu mafuta, nikapokea mahela kwenye, nikaona mahela kwenye bakuli. Ameacha nani? Mungu akamwambia kaombe mafuta haya, mnabii ukaombe mafuta haya, kamiminia kwenye box, utakuta mahela. Benki wanawekaga hela watu. Mungu ni mwizi. Kwamba kaibe hela za watu benki akupe wewe, hujafanya kazi. Hakuna kitu kama hiyo. Lazima ufunguke uwe na akili. Yeye mwenyewe amesema atabariki hata mikono. Unataka kuweka mafuta kwenye kibubu chako alafu upate hela. Si utapeli wa kiroho kabisa. Tukiwa watu na Mungu hawaamini. Lakini nakujengea msingi ambao utakusaidia wewe. Imani yako ni kubwa ya kuondoa milima na ikawa. Bwana Mungu, haleluya. Nilisema juzi kwamba bahati mbaya tena hakuna mtu alipaka mafuta anashuhudia kwamba baba nilipaka mafuta, nilikuwa mlevi, ulevi ukaondoka. Akasema mimi nilipaka mafuta, yani ikiwa hivi, yani dhambi ikaondoka. Yani bahati mbaya hakuna mafuta ya kuondoa dhambi. Kuna mafuta ya upako ya kuondoa fedha, ya kuleta fedha. Uwe mlevi yenyewe hachagui. Yani yeye anakupa hela tu. Uwe jambazi hachagui. Yani kwa kibali cha kwenda ku. Yani hayachagui. Yani hebu niamini. Lakini hakuna mafuta ya kuondoa dhambi. Hatuja umewasikia? Bado wanaona kwamba sema wana Mungu hao kweli. Na wao waamini wana Mungu hao. Unategemea vitu. Tutachelewa sana tukiwa mazingira kama haya. Mungu atanyamaza. Lakini hapa Mungu ametufungua ufahamu, ukaombe kwa jina la Bwana majeshi. Na mwanzo natamani Jumapili uwe na ushuhuda wa kutosha. Kama ulikuwa unarudi biashara nyumbani, wiki hii kuanzia Jumatatu utauza. Si amesema utamwambia mkuyu ondoka. Huko mkuyu ulisimama mbele yako anazuia biashara. Pengine mkuyu wako ni giza, huo ni wateja. Pengine mkuyu wako ni magonjwa yanakusumbua. Unashindwa kukaa kwenye biashara kwa wakati utulivu sababu na maumivu makali kwenye mwili. Ukaondoka huo mlima leo hii. Mchana huu inawezekana.
Pengine mateso tu. Watoto hawataki shule, unaumia. Bwana akawatengeneze wakapende shule. Unamwambia Mungu, ameniambia mshike sana elimu, usimwache ende zake. Hawa watoto Mungu kama ulisema kwenye neno, unawashikisha wale wana wanawashikisha elimu, naombea neema ya kupenda kusoma. Unaachilia neema ya kusoma, inawezekana. Kama alikuwa elewi shuleni, una uwezo wa magoti kuomba Bwana aondoe ukungu wa kutoelewa, na inawezekana. Si amesema halitakuweko neno gumu kwako. Ama ukawaambia mlima uondoke, so mkuyu uondoke, nao ungekutii. Yote yako chini yako kukutii wewe. Bwana Mungu nilisema hapa. Nilisema mwanadamu kuna sema ni mamlaka ngapi? Nilisema kuna mamlaka ngapi? Nilisema mamlaka ya kwanza ni ya Mungu mwenyewe. Ya pili ni ya kwako. Ndio maana Yesu angekutii, anajua mamlaka gani mwanadamu amepewa akimjua Mungu vizuri. Lakini anatusaidia mtumishi wa Mungu Ayubu katika 22:28 anasema utakusudia neno na utathibitika kwako, ukakusudia lile ulilokusudia yakathibitike, ukayaone kwako, kwa sababu umeweka moyoni mwako ukashinde. Cha msingi usiondoke machoni pa Bwana. Kaa na Mungu, tunza utakatifu, tembea na Mungu vizuri, jenga uhusiano wako na Mungu vizuri. Mambo yote yanapita, haya kuhangaikia. Kaa na Mungu tu vizuri. Unaposema umeokoka, mimi kweli wokovu kutoka ndani, sio wokovu wa mdomoni. Achana na wale wokovu wa kuigiza wale. Yaani Bwana Yesu asifiwe ya mdomoni. Nataka wewe Yesu asifiwe itoke wapi? Kwenye kilindi cha moyo. Yaani kweli umpe Yesu maisha yako. Kama kweli umeokoka, haliko jambo gumu la kukushinda. Ninamwamini Mungu aliyetembea na mimi katika miaka yote tangu nimeokoka. Bwana hajawahi niacha, na Mungu hajawahi kukuacha, asikuache. Hajawahi mwacha mwenye haki, asikuache. Cha msingi tunza utakatifu. Jenga uhusiano wako na Mungu vizuri. Kaa hapo kwenye neno utafanikiwa. Achana na injili za wasanii hizo, achana utapeli wao, kaa kwenye neno. Jamani, jifunze kwa Paulo. Paulo anasema hivi, yaani mtu mwingine akifundisha mafundisho nje na haya, amefanya nini? Anasema hawa wamelaaniwa. Anasema sio mtu tu, hata angetoka malaika mbinguni akileta usanii mbali na ule msingi ambao Yesu aliuacha, anasema naye au ndio nabii wako. Wana Mungu, haleluya. Nyosha mkono wako. Sema asante Mungu kwa kunipenda. Nasimama na neno lililoandikwa katika Luka 1 11 17 mstari wa 5. Umesema utawaambia mkuyu utang'oka nao ungekutii. Yako mambo mengi yanayonisumbua mimi. Niliwaza sikupata majibu. Leo hii Bwana amekuja useme nami kwa upya tena. Nimejifunza kuwa mimi ni mtoto wako na mimi nimekuwa kinywa chako, na lolote utakalotamka ninakwenda kuumba, kwa sababu mimi ni mtoto wako, na kama ilivyo kwako, kile ulichokitamka kikawa ndicho. Ukasema na hiyo milima, ikatokea milima. Ukasema na huyo mchana, ukatokea mchana. Nami sasa kama ulivyosema nami katika Injili hii ya Luka 17 mstari wa 5, nasimama hapo. Kila mlima uliosimama mbele yangu, kila mateso yaliyosimama mbele yangu, ninaamuru sasa kuondoka, iwe ya familia, iwe ya majirani, iwe mitego yoyote, au ilikuja kwa sababu nilikutenda dhambi hapo mwanzo, wakati sijakujua, nilikufanya mambo kinyume na mpango wako, na hali hiyo ikasababisha niingie kwenye mateso. Leo nimetengeneza na umesema ya kale yamepita, unayafanya yote kuwa mapya. Mchana wa leo kayafanya maisha yangu kuwa mapya, nami navaa tendo la imani. Chochote kilionitesa jana hakinitesa tena. Ugonjwa uliodumu kwangu, uliyekaa kwa miaka mingi kwenye mwili wangu, leo ninaamuru kuondoka. Nenda kaombe peke yako, nenda kaombe peke yako. Wewe amuru mateso yote yaondoke. Amuru tabaka baadaye kufanya. Wewe amuru mateso yaondoke. Chochote unachokiona kwenye mwili wako au jambo lolote unaliona kwenye maisha yako ambayo linakusumbua, mwambie Bwana aliondoe.
Mwambie Bwana iondoe mipango yote ya mateso ya adui, hata kama yaambiwa kuna mikakati gani ya adui ametengeneza. Wewe ni mwana wa Jehova aliye juu. Mwambie Bwana aziondoe, Bwana aondoe mateso yaliyo kwako. Rama sanama ripapa riboboshe rosa ya namaki riana masanama koya rosa ya katika jina la Yesu Kristo, kila pando la adui ndani ya miili hii ninaiondoa sasa. Kila mateso kwenye miili hii ninaiondoa sasa. Pando la mateso, pando la magonjwa, ninafanya msako popote Baba ambapo shetani aliweka ufalme kwenye miili ya watu wako Bwana. Roho za kukataliwa, roho za mateso, roho za kukimbiwa zinaondoka kwenye miili yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaondoa mateso, naondoa tabu, naondoa vifo, naondoa mikosi rima sana rosi na makoya rosaka katika jina la Yesu. Kila pango la adui ni mpango kazi ya kuzimu, roho za giza, roho za giza, maongezi ya shetani, mateso ya adui niamuru kuondoka, toka chia, toka chia, toka chia, usionewe tena, usionewe tena. Bwana kujaze imani, akujaze imani, washindanao na wewe wajipatie hukumu. Baba, nina mamlaka, nina mamlaka, wasikuwinde tena. Anayekuwinda akawe mawindo yeye. Rima mama mama Rosh wewe mama, ninawashitaki wote. Bwana amesema hakuna jambo gumu la kunishinda. Mtu huyu ni mali yako Bwana, na kwa sababu ni mali yako, hauwezi kaishi kwa mateso mateso, hauwezi kaishi kwa mashaka, hauwezi kaishi katika hali ya mfadhaiko. Yesu wa neema, Bwana awafadhaishe wanaokutesa, akawafadhaishe maadui zako. Bwana awafadhaishe, Bwana awafadhaishe, Bwana awafadhaishe, Bwana awafadhaishe. Rosa na mama bose rama maina masaya na makoya. Bwana awafadhaishe, Bwana awafadhaishe, Bwana awafadhaishe. Nguvu ya Bwana juu yako tangu sasa. Ninatamka kila makusudi ya adui, mipango ya ibilisi tangu sasa. Neema Bwana juu yako, neema Bwana juu yako, neema Bwana juu yako, neema Bwana juu yako, neema ya Bwana juu yako. Bwana kutokee, Bwana kutendee, Bwana kutendee. Mkono wa Jehova na uwe juu yako, mkono wa Jehova juu yako, kila mateso ya adui. Na Bwana, na Bwana, na Bwana aponye ndoa yako, aponye maisha yako, aponye mume wako kwa damu ya Kalvari tangu sasa. Roho ya Bwana wa neema, Mungu uliye mwema, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Ninakomboa vyote vilivyoharibiwa, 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 narejesha vyote, kila aliyekutapeli, roho ya neema, napiga roho za kutapeliwa, aliyekutapeli roho baba shaka, aliyetapeli ndoa yako, aliyenyang'anya haki yako, katika jina la Yesu. Bwana, niko madhabahu yako, niko mbele ya madhabahu yako sasa, narejesha vyote, namuita nikotoka kukosa niko Bwana mume wake, iliko ndoa yake Bwana, ninaita sasa, ilikochukuliwa mateka, ilikochukuliwa mateka kwa damu ya Kalvari, katika jina la Yesu ninakomboa kabisa tangu sasa. Neema ya Bwana na iwe juu yako, na iwe juu yako, na iwe juu yako. Bwana kutokee, neema Bwana iko juu yako. Bwana kutendee sawa sawa, ukaone neema utukufu wa Bwana juu yako. Bwana akupe sawa sawa na hitaji lako. Bwana kutendee, Bwana kutendee, Bwana kutokee, Bwana akupe sawa sawa na hitaji lako. Bwana akupe sawa sawa na hitaji lako. Bwana kutendee, Bwana afanye mipango yako. Neema Bwana juu yako, kila mlima ulio mbele yako ninaondoa mamlaka ya jina la Yesu. Pando la mateso ninafukuza roho ya ufukara, roho ya unyonge, tabu na mateso ninaviondoa juu yako tangu sasa. Mipango yako iende, maono yako yaende katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana na iwe juu yako, neema ya Bwana na iwe juu yako, utukufu wa Bwana kufunike katika jina la Yesu. Na Bwana, niliomba kwako Bwana kwamba pingiza mgongo wa mtu Bwana, walisema zinasagika. Bwana, uko wewe uliyepigwa Bwana, ulisema katika Ezekieli kwamba uweza kuitabiria mifupa na ikajenga tena. Oh Yesu.
Neema. Hezekia alipotamka akaona nyama zinasogeleana, mifupa inashona tena. Na Bwana, kwa mtumishi wako Bwana, kila pande wa mateso katika uti wa mgongo ninaachilia uzima juu yake. Pokea nguvu. Bwana afanikishe mipango yako, ukastawi, ukaenee, ukastawi, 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 ukasitawi. Mipango yako iende, maono yako yaende, mikakati yako iende. Tangu sasa roho za giza na uharibifu vitoke juu yako. Neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana juu yako. Bwana akutendee sawa sawa katika jina Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yako katika jina Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya msalaba, katika jina la Yesu. Na Bwana, watu wako Bwana, kila mbegu ya mateso uwe mzima, uwe mzima kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa kazi ya msalaba, kama ilivyoandikwa neno la msalaba, kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu ni nguvu yako Bwana, katika jina la Bwana. Oh Yesu alema, kila pando la adui katika mwili Bwana, ninaondoa mateso, ninaondoa tabu, ninaondoa kila uzima wa magonjwa yako tangu sasa. Bwana akufanye kuwa mzima na uwe mzima kwa kazi ya msalaba, kwa kazi, kwa damu ya mwana-kondoo. Bwana akufanye kuwa mzima. Neema Bwana iwe juu yako, neema Bwana iwe juu yako, neema Bwana iwe juu yako, akupe akili kamili katika jina. Niliomba, naomba tena, Yesu neema hasirudi tena katika hali ya uganga, asirudi katika hali ya mateso. Yesu neema, kila akili iliyovurugwa ikarejea tena, pepo la kichaa linaondoka. Wewe pepo kichaa uliyetesa mtu huyu, usitese tena. Bwana akupe akili kamili kwa mamlaka ya Yesu. Amen. Tumshangilie Jehova wetu. Hebu simama tuone juu. Simama tuombe kanisa. Nani ambao bado anasikia maumivu? Nyosha mkono. Ambao bado anasikia maumivu, ulikuja na maumivu bado anasikia. Nyosha mkono, moja mbili. Bwana Yesu mwema mfalme, shika mkono kuuma. Ninaachilia uzima katika miili ya watu hawa tangu sasa. Oh, kila pando la mateso na mshiba unaowatesa wasio nao tena. Maumivu popote yalipokaa, kila aina ya bakteria, uwe ukimwi, iwe kansa, iwe uvimbe, kwa njia zozote zile, malaria, iwe amiba, iwe UTI sugu, kwa mamlaka ya jina lako Yesu, kwa aina yoyote, iwe homa, kwa aina yoyote ya mateso, kwa mamlaka, iwe alikula, iwe alioga, iwe alikanyaga, kwa mamlaka ya jina lako Yesu, kwa njia zozote zile ambazo shetani ametengeneza ufalme, kila bakteria wanaoshambulia miili ya watumishi wako hawa, ninaachilia uzima juu yao katika jina Yesu Kristo. Ninaachilia uzima juu yao kwa jina Yesu Kristo. Ninaachilia uzima juu yao tangu sasa. Ninatangaza uzima katika binti wako Bwana. Teso hili usiwe nalo tena kwa damu ya Kalvari. Teso hili usiwe nalo tena kwa damu ya Kalvari. Teso hili usiwe nalo tena kwa damu ya Kalvari. Teso hili usiwe nalo tena kwa damu ya Kalvari. Teso hili usiwe nalo tena kwa damu ya msalaba. Hii teso usiwe nalo tena, nalifuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Teso usiwe nalo tena kwa damu ya Kalvari. Huu teso usiwe nalo tena, usiwe nalo tena kwa damu ya Kalvari. Mateso haya yasiwe tena, na yafuta kwa damu ya Kalvari katika jina Yesu. Uwe mzima, uwe mzima, haya mateso yasiwe yako tena, na yafuta kwa mamlaka ya jina Yesu. Tangu sasa haya mateso yasiwe nayo tena kwa damu ya msalaba, yasiwe juu yako tena, ninayafuta kwa mamlaka ya damu ya kondoo katika jina Yesu. Pokea neema ya uzima tangu sasa. Kila mateso yaliyokaa juu yako ninayaondoa sasa, mateso yote, maradhi yote, kila ugonjwa uliokaa juu yako ninaondoa kwa mamlaka, toka sia. Ninauamuru kuondoka juu yako kila maradhi, na yaondoa maradhi juu yako tangu sasa, tangu iwayo yote, kila aina ya bakteria wanaoshambulia mwili wako tangu sasa, ninaruhusu damu mwana kondoo itembee juu yako, damu ya msalaba, damu ya Yesu Kristo iwe juu yako, damu ya Yesu Kristo iwe juu yako, na iashirie damu ya Yesu Kristo na iwe juu yako, ikutakase. Amen. Tushangilie Bwana. Mzee wa kanisa Agnes, mshukuru Mungu kutuheshimu.
Kwenye ibada ya pili saa 9. Neema ya Bwana iwe juu yako. Karibu ombe tubariki ibada. La masaya na
Tuombe. Mwema Mungu wetu uliye hai, ninakuinua na kulibariki jina lako. Asante Bwana kwa neema yako na kibali ambacho Mungu umeachilia Bwana kwa kanisa lako. Asante kwa neema ya muda, Mfalme mwenye nguvu, ambayo Bwana Jehova, tazama watu wako, kanisa lako Bwana walikuwepo mahali hapa kwa neema yako Mfalme mwenye nguvu. Baba, wamekuabudu, wamekusifu, wamekutolea Bwana, wamekufanyia ibada Mungu sasa na mapenzi yako, wamekuabudu Mungu sawa sana kusudi lako. Ninakuinua Bwana na kulibariki jina lako kwa wema wako Bwana, fadhili zako kwa kanisa lako, Simba wa kabila Yuda. Zaidi Bwana, wamekula na kunywa mezani pako. Asante Bwana kwa sababu Mungu umewalisha sasa na mapenzi yako, umewasaidia sasa Mungu na makusudi yako kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya kuhani wako aliyesimama Bwana kunena siri zako Mungu, amenena sasa na vile Mungu ulivyomwagiza kwa utukufu wa jina lako. Hivyo Bwana ninakushukuru kwa sababu ya neno lako Mungu ambalo umeliahidi ya kwamba Bwana neno lako halitakurudia bure. Asante Mungu kwa ajili ya maneno ambayo Mungu umezungumza nasi kupitia kuhani wako. Baba, ninaamini Bwana kwa sababu yametimiza na kufanya yale yaliyo mapenzi yako. Sasa na vile Mungu ulilolituma neno lako. Asante kwa ajili ya kwaya zote Mungu zilizokusifu na kukuabudu wewe Bwana, bado nakushukuru kwa sababu neno lako halitakurudia Bwana bure, mfalme mwenye nguvu, maana ndivyo Mungu umesema, Simba wa kabila Yuda, katika Isaya, katika jina lako Yesu. Baba, ninakuinua na kulibariki jina lako. Asante Mungu kwa ajili ya maongezeko. Asante Bwana kwa ajili ya neema ya utulivu. Asante Bwana kwa ajili ya ibada zote ambazo zimefanyika mahali hapa Bwana. Asante kwa ajili ya uponyaji, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya baraka zako Mungu, asante kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu Bwana ambao Mungu umeuachilia juu ya kanisa lako Jehova. Ninakuinua na kulibariki jina lako Mfalme, kwa kuwa Bwana umetukuka sana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Bwana wa vita, Mfalme Mungu mwenye nguvu, ni masaa mengine tena tunakwenda kutawanyika, masaa ya mchana, Mfalme mwenye nguvu, tukitaraji kurejea kwa neema yako iliyotuleta asubuhi Mungu. Asante kwa sababu ndio utakayotuleta mchana majira ya saa 9 Mungu, tutakapokaribia tena kuja kukuabudu Mungu wetu Mfalme uliye hai. Ninakushukuru kwa sababu neema yako Bwana itatoka na kila mmoja na ndio itakayomrejesha tena kila mmoja masaa ya kukuabudu wewe Mungu yaliyoratibiwa na wewe Mfalme mwenye nguvu. Baba, narudisha sifa na utukufu enzini pako, kwa kuwa Mungu umestahili Bwana, unayetuasia mema kila kuitwapo leo, maana umelithibitisha kusudi lako, umethibitisha mapenzi yako Bwana, kwa mamlaka ya jina lako Yesu ipitao majina yote. Nimeomba nikishukuru na kukuamini, wote tuseme amen. Amen. Basi wageni ndugu zetu ambao ni mara ya kwanza kufika, mtaona na kiongozi shemasi wa kanisa atapeleka pale ofisini kwa baba, lakini wakati wengine tunasalimiana. Niombe pia kanisa, utabaki kwenye kiti, usitoke na mchango wako. Bwana Yesu apewe sifa. Tumesikia hapa tangazo kuhusu ndoa ambao ndugu watoto zetu wa mahali hapa, kwa na kuomba muone katibu wa kanisa yuko pale, hata kama ni mara ya kwanza ndugu yangu, mshiriki hizi baraka. Amen. Sawa. Amen. Wanakwaya nafikiri tumesikia, kanisa lote tumesikia, tukawepo kama tulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Basi karibu.
Samahani wanawake, msitoke, na dakika chache tu kuna mradi wetu pale ambao wakuwepo Jumatano, tunawagawia chap chap. Na wale ambao hawakutoa zile fedha wanione za mchango wa sabuni. Amen.
Kushindwa sio jambo la kuchagua kamwe, ni uamuzi wako kushindwa.